Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambao umekuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, especially ambao umekuwa ni mfuatiliaji wa official Baba Levo, lakini pia ambaye umekuwa ukiufuatilia mastaa mbalimbali wa Tanzania wakiwemo wafanyabiashara na watu wengine, unaambiwa mtandaoni leo Baba Levo amekinukisha.
Baba Levo amekuja na story mpya kuhusu Hamisa Mobeto pamoja na FREDY VUNJABEI.
Na story of course kwa namna ambavyo ameiweka na hisi ni kama vile sio vema, eh?
Na story hiyo imeweza kumkwaza sana Hamisa.
Hamisa Mobeto amemind, ikabidi atumie akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo amemind.
Lakini Baba Levo atakuwa amefanya kitu ambacho sio kizuri. Haiwezekani umuingize mtu kwenye ugomvi ambao yeye hahusiki.
Na mbaya zaidi tunatambua kwamba Hamisa Mobeto na FREDY VUNJABEI wana ukaribu ambao bado hawajaweka official.
Bado hawajaweka official.
Kwa hiyo Baba Levo kwa namna moja ama nyingine akaamua kuchomekea hiki ambacho amekichomekea. Hamisa Mobeto naye pia akawa ameingizwa kwenye story ambazo hazimhusu, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wengi sana mjini Instagram wameripuka na kukasirika vibaya mno.
Kwa kitu alichokifanya Baba Levo
Ya Baba Levo ni kama vile amewavuruga mazima.
amewavuruga. Baba Levo bana ameongea maneno ambayo sio sahihi hata mtu mwingine akiyasikia, hususan kwa wanawake. Na ukiangalia hii siku ni siku ya wanawake duniani.
Leo ni super ama moja kati ya siku za msingi sana kwa kina mama wote.
Kwa kina mama, na kitu alichokiongea Baba Levo hata kwa wanawake wengine nahisi ni kibaya.
Yeah, bwana Mwana HAS_BILLION kwa yule ambaye labda anaweza akawa fahamu kabisa ni kwamba kuna ujumbe mzito ambao umeweza kuandikwa na Baba Levo kwa kutumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, lakini ni kama vile amefuta, ni haupo kabisa.
Instagram ni kama vile amefuta, haupo kabisa.
Lakini kwa Mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji wa akaunti yetu ya Instagram, ule ujumbe ni lazima ataukuta hapo baadaye, lakini sasa hivi tunao kupitia hii video.
Ndiyo tunao
Baba Levo kwa kutumia mtandao wake mama zaidi wa Instagram ameandika ujumbe ambao ulikuwa unaenda straight kwa Hamisa Mobeto pamoja
Mobeto na FREDY VUNJABEI.
na of course kwa kile ambacho amekiandika, nadhani wewe ambao umebahatika kusoma unaweza kutuambia kwa njia ya comment ule ujumbe umeuona vipi kwako.
Na ule ujumbe aliokuwa akiuongea kwako, unahisi ni kitu gani Baba Levo amefanyiwa au ni kitu gani kinachomsukuma anaamua kuongea kitu ambacho hakistahili?
Yes, ni moja kati ya vita ambavyo ndio hivyo bwana Mwana HAS_BILLION. So Baba Levo alichokifanya hapa, kwanza amejirekodi video ambayo inamuonesha akiwa anazungumzia Hamisa Mobeto pamoja na FREDY VUNJABEI, na ni kama vile ameweza kuwapa kesi ambayo hawana, yani amewajoin na kuwafanya waonekane kama vile wote kwa pamoja wana mahusiano 100%.
Na FREDY VUNJABEI. Wana mahusiano 100% na kutokana na kitu alichokiongea, yani inaonyesha kama vile Hamisa ana kitu cha Fred ndani yake.
Yeah. Ndani yake, yani ni kama vile tumbo lina kitu ndani yake.
Ndani yake.
Na of course kwa wale ambao hawafahamu kabisa ni kwamba Baba Levo ameweza kusema kuwa Hamisa Mobeto akijifungua mtoto wa FREDY VUNJABEI, maanake ni kwamba anaamini ya kwamba FREDY VUNJABEI pamoja na Hamisa Mobeto wanatoka kimapenzi, wana mahusiano ya kimapenzi, sio kama dada na kaka, kwa sababu kwenye mahusiano ya kawaida hivi unaweza ukajifungua ujauzito wa kakako, yani mnaweza mkaingia kwenye ulimwengu wa mapenzi kama vile hamjadhamiria,
Vunjabei wana mahusiano. Sio kama dada na kaka. Kuna watu ambao wanafanya hicho kitu lakini wamezamiria.
lakini wamedhamiria. Kama hawajadhamiria ni ngumu sana kuingia.
Kama hujamzamiria ni ngumu sana.
Kwa hiyo mimi na uhakika kwa kile ambacho amekiongea Baba Levo ni kama vile anatupa confirmation ya kwamba FREDY VUNJABEI pamoja na Hamisa Mobeto wanafanya mambo yao makali zaidi sirini,
Wana mahusiano. Japokuwa Hamisa yeye anakanusha, anakwambia hawako kimahusiano Yeah.
hawana chochote kile. Nitasogezea hiyo story kwa undani zaidi kuhusiana na Hamisa Mobeto ambacho atakuwa amekiongea ili nacho pia waweze kukifahamu. Lakini FREDY VUNJABEI na Baba Levo wana ukaribu sana
Wana ukaribu, ni marafiki, wanasaidiana vitu vingi sana.
na wamekuwa wakionekana sehemu nyingi.
Ndio.
Lakini leo kwa ile ambayo imejitokeza, unahisi urafiki utaendelea kweli? Maana Baba Levo naye
Sidhani, kwa sababu haiwezekani umtukane tajiri.
tajiri atukanwe.
Tajiri atukanwe.
Aristote anakwambia unamtukana tajiri anayekulisha, anayekupeleka na kukufanya wewe uweze kupata hela.
Inatisha sana hiyo. Mtu wa mjini. Inakuwaje hapo?
Ila uage kweli ni ngumu kutukana tajiri.
Ni ngumu sana, ni ngumu.
Naweza nikajikuta sifanyi kazi tena HBTV. Iwapo kama nikiharibu mambo manake hapo lazima nitafute sehemu nyingine.
Noma sana.
Lakini Baba Levo, ila Baba Levo naye ni mwongeaji kwa kweli.
Baba Levo muongeaji sana, kilopolopo tunamuita.
Ni mwongeaji. Na kisa mwana HAS_BILLION ambavyo kimejitokeza ni kwamba kwa wale ambao amebahatika kuweza kutusikiliza mwanzoni kabla hii video, tulizungumza namna ambavyo Baba Levo na FREDY VUNJABEI waliingia kwenye matatizo.
Ndio.
Unajua kulikuwa kuna issue ya gari na Diamond Platnumz kama tajiri mwenye moyo safi alimdhamini Baba Levo gari, akampatia gari, na ni gari aina ya Harrier, gari nzuri nadhani kwa wadada na wakaka pia.
Ya gari. Alimdhamini. Yeah. Kwa dada na kaka pia.
Wamekuwa ni watumiaji wazuri. Sasa mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unaona Diamond Platnumz aliweza kumpatia Baba Levo gari ambayo hiyo gari amekuwa akiitumia sana kwenye mambo yake mengi, lakini tokea ameinunua hatujabahatika kukutana nayo sana.
Ndio. Sana.
Na Aristotle anakuambiaje?
Hiyo inavyosemekana ilikuwa imewekwa bondi.
Imepelekwa bondi
Imepelekwa bondi na hicho, na ilikuwa imewekwa bondi kwa kiasi kikubwa sana ambacho Baba Levo alikuwa hawezi
pia milioni 5 kama sijakosea.
ya kitu kama
Sasa ukipiga mahesabu milioni 5 ya Kitanzania ni hela nyingi.
ni hela nyingi.
Yaani baadhi ya mwana HAS_BILLION wakiipata milioni 5 wanaanzisha maisha kabisa. Yaani wanapambana, wanaweza kuyaweka maisha yakawa maisha na akaonekana. Ni hela nyingi.
Na nadhani hapo ndo chanzo cha ugomvi wa Baba Levo na Freddy.
Ya, kwa mjibu wa alichokiongea Aristotle, alisema kwamba ilikuwa ni majira ya usiku sana.
Yeah. Ndio.
Baba Levo alimpigia simu, akampigia FREDY VUNJABEI.
Ndio. Ndio.
FREDY VUNJABEI mara baada ya kupigiwa simu na Baba Levo akawa hajarespondi haraka kwa sababu ni usiku. Unajua hata wewe usiku kupokea simu unaweza kuwa umepumzika, na ni moja kati ya wapambanaji ambao wanamiliki mambo makubwa, wanasimamia watu wengi.
Yeah, alikuwa amelala. Ndio.
Kwa hiyo kulingana na majukumu na mambo mengine inawezekana kabisa alikuwa amesinzia.
Ndio.
So baadaye kuja kupigiwa simu akaipata, lakini muda ulikuwa umeshaenda.
Umeshae.
Na Baba Levo anasema kwamba alikuwa tayari ameshampigia simu Diamond Platnumz kwa ajili ya kumsaidia. Diamond Platnumz akapambana, maskini ya Mungu akamwezesha kuweza kuipokea.
Kuitoa.
Na hapo ndipo ambapo Baba Levo ameleta kisa kilichosababisha hayo yote kuweza kujitokeza.
Ndio, na hicho kisa kimetokea baada ya pale Vunja Bei sasa alipoamka sasa kutoka usingizini, akashika simu akakumbuka kwamba kuna mtu alinipigia alikuwa na shida, ngoja nimpigie nimuulize imekaaje kaje hiyo.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya kumpigia Baba Levo akaona huu ni upuuzi, tayari kitu kimeshatolewa, alafu wewe unanitafuta, wewe unanitafuta.
Yeah. Wewe ndio unapiga simu. Bwana, lakini mimi nahisi Freddy hakuwa na tatizo kwenye hilo.
Hakuwa na tatizo kwa sababu ilikuwa ni usiku.
Ni sawa, ya, ni sawa na mwana HAS_BILLION, labda kuna habari inataka kutoka saa 9 hivi ama saa 2, hafu hiyo saa 9 ama saa 2 kamkuta yuko barabarani ama hana vocha, kwa hiyo akawa imempita hajaisikia chochote.
Imempita hiyo.
Huyo mtu ana tatizo, akija baadaye kuitazama kwa baadaye maisha yanaendelea. Kwa hiyo bwana, yeah.
Wakae wazungumze, mambo yaendelee.
Bwana, ni hatari sana. So hivyo Baba Levo ameweza kuzungumza kwamba mrembo Hamisa Mobetto pamoja na FREDY VUNJABEI, iwapo kama watafanikiwa kupata huyo mtoto, basi hicho kiumbe kitakuwa ni kiumbe cha ajabu.
Kitakuwa kiumbe cha ajabu.
Na kwa alivyotaja amezungumza mambo mengi sana. So kazi yangu mimi kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update, endelea kuwa karibu na HAS_BILLION. Hakikisha kwamba umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kupokea hiyo update pale ambapo itakuwa imejitokeza. Endelea kwa sehemu ya Has
Usisahau kusubscribe, kulike